Bwana Yesu, tunakupenda sana kwa sababu wewe ulitupenda kwanza. Sisi ni mali yako. Bwana Yesu, tunapokuja asubuhi ya leo, tunakushukuru kwa neema hii uliyotupatia katika miili yetu na katika roho zetu, kwamba tumekuwa na nguvu za kututosha kupenda kuja kukuabudu, kuweza kutembea na kufika mahali hapa. Na kusihi wakati huu tupate nafasi ya kutafakari uzuri wako. Utufundishe kwa neno hili la kutafakari juu ya kukupenda wewe Mungu kuliko vyote, ili mioyo yetu ndani yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ikapandwe mbegu zitakazotuwezesha kuzidi kukupenda. Tunaomba useme nasi sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tafadhali tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninayo furaha kubwa asubuhi ya leo na shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia tumeweza kuungana na watakatifu wa Mungu mahali hapa. Sio mara yangu ya kwanza kufika kanisa hili, nadhani katika ziara zangu nilifika hapa, lakini sio mara yangu ya sikuwahi kuwa na watu wote nyinyi mlipofika tukaonana. Wengine tulikutana kwenye makanisa mengine tulipotembelea, lakini ni shukrani na utukufu wa Mungu sana kwamba watakatifu wote hawa wamekusanyika kumwabudu Mungu siku hii ya leo. Na kipekee sana kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanakwenda kumpokea sakramenti takatifu ya kipaimara. Tuendelee kuwaombea ili Mungu Roho Mtakatifu aweze kushuka na wakaanze maisha ya Ukristo uliothibitishwa kwa namna ambayo inampendeza Mungu. Ninaleta salamu kutoka diocese. Ni kama vile nilivyoona nimekuja na wenzangu, lakini ninaleta salamu pia kutoka kanisa Anglikana. Juzi nilikuwa katika kikao cha nyumba ya maaskofu na bodi ya wadhamini kule Dodoma. Kwa hiyo niliwaambia maaskofu wengi kwamba ninakuja kwenye kipaimara huku Kyela wamenituma ni wasalimu. Lakini pia tunawaletea taarifa ya tanzia baba wa mwenzetu Kasisi Jonathan Kenan Mwashilindi aliitwa kwa Bwana siku ya Alhamisi usiku na alizikwa siku ya Ijumaa jioni kule kijijini kwao Mpanda. Tuendelee kuiweka familia ya Baba Kenan Mwashilindi katika maombi ili Mungu afanyike faraja kwa familia yao. Tunamshukuru Mungu kwa mambo yanayoendelea katika diocese. Jana tulikuwa na kikao kizuri na watu wengi walifika kutoka katika kanisa yetu, viongozi wa jumuiya, makasisi, na tulizungumza mambo mengi tunayojaribu kuyafanya kuelekea mbele, na najua tumeshawaletea taarifa nyingi za kuomba michango yenu. Tunaomba msiwe na hofu, ndio inaelekea mwishoni. Tunachojaribu kufanya ni kukata hiyo habari ya kuwarudia kila siku kuambia tuchange, tuchange, tuchange. Tunataka tufanye mambo mengine ya maendeleo, na tumeshaanza kuweka mikakati, na tunadhani mkakati wetu wa muhimu sana kuliko yote kwa sasa ni kuimarisha jumuiya zetu, ili jumuiya ziweze kuwa imara, ziweze kujitegemea, ziweze kuwa na nguvu ya kijumuiya, lakini ya mtu mmoja mmoja, kiuchumi na kwa kanisa zima. Tukianza kwenda hivyo, tutaona kanisa letu likiimarika, kazi yetu ya uinjilisti itakuwa rahisi, tutaweza kufika kila mahali mahali. Kwa wakati huu ni ule wakati wa kujifunga mkanda. Tumetoa siku 60 za kufanya hili tunalotaka kulitekeleza. Angalau tuanze na mradi mmoja kule Utengule, uanze kuzalisha na kuanza kupunguza mzigo wa uchangiaji kutoka kwenye mifuko yetu kila siku. Kwa tunaomba tujitoe kwa kadri tutakavyoweza kwa wakati huu ili tuweze kukamilisha lengo hili. Lakini pia tumekuwa na uhamisho wa wachungaji, mapadri na mashemasi, na uhamisho ule umekamilika tuseme kwa asilimia 98. Karibu watu wote waliopaswa kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine wamekwisha kuhama na wamekwisha kusettle, wamesha kutulia mahali walipohamishiwa. Na pengine mmewaona sura mpya. Wale wa Kasumulu wako wapi? Wa Kasumulu tunaweza kunyosha mikono nione kama mmekuja watu wa Kasumulu. Lakini najua tumewaleteni Baba Kenan Msonga kule Kasumulu, na sijui kama kuna mahali pengine Matema kuna mabadiliko yote. Ya Matema pia tumepeleka mtu mwingine. Kwa hiyo katika dinari hii kumekuwa na mabadiliko ya hapa na pale, lakini najua katika usharika huu katika parish ya Kyela mmebaki na Baba Kenan Luemba anaendelea kuwa hapa, yeye hatahama kwa sasa.
Basi kaka Kenan Lwemba, naanza kuangalia jinsi ya kukuhamisha, maana naona wewe kwa kelele hizi inawezekana umeshajitangaza kuwa askofu wa hapa. Tunashukuru. Basi tunaomba muwape ushirikiano hao wote walio hamia na kuhama. Lakini kwa neema ya Mungu na kwa mamlaka yetu ya askofu tumeamua kuipandisha daraja sub parish ya Kasumulu kuwa parish. Kwa hiyo sasa Kasumulu itakuwa ni parish, lakini maana yake Kenan Msonga ni kwamba majukumu pia yanaongezeka, ili tuione kwamba Kasumulu ina Kenan, sio kitu kidogo, lakini basi ifanane na Kenan na ifanane na hadhi ya kuwa parish. Basi tuendelee kuyaombea haya yote yanayoendelea katika diocese, ili Mwenyezi Mungu awe ndiye kiongozi na sisi tutende lile kusudi lake tu. Sasa najua tumeshasema maneno mengi ya matangazo, lakini siku ya leo ni siku ya ibada zaidi, sio siku ya mambo ya utendaji, na ingekuwa ni vema tutumie muda huu sasa kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu la leo na wazo linalotuongoza ni kumpenda Mungu kuliko vyote. Na hilo ndio tunataka kwenda kulitafakari. Nilikuwa nasoma hadithi mahali. Ni hadithi ya uongo, sijui ya kweli, lakini ni hadithi. Kulikuwa kuna mkulima mmoja aliwatunza vizuri sana wanyama wake. Wanyama wakamfurahia sana. Wanyama wakamfurahia sana. Wakasema siku moja wakaita mkutano wa wanyama. Ng'ombe wakaja, nguruwe wakaja na kuku wakaja. Wakasema huyu mkulima anayetutunza ni mtu mwema sana. Mnaonaje siku moja tumfanyie surprise, mnaita eh? Tumtengenezee hafla fulani, akiamka asubuhi akute labda tumemtengenezea chai nzito nzuri ya kunywa ili afurahi, aendelee kututunza vizuri. Wakakubaliana wafanye hilo. Wakasema sasa inabidi michango tutoe. Kuku akanyosha mkono akasema mimi natoa mayai. Sema mayai yatakuwa vizuri sana kwenye kifungua kinywa tu kile. Ng'ombe naye akanyosha mkono akasema mimi natoa maziwa. Wakasema kweli tutampelekea chai nzuri sana. Sasa wakamuuliza nguruwe, utatoa nini? Basi nguruwe kwa huzuni, kwa moyo mweupe akasema, kwa jinsi ninavyompenda mkulima nitatoa sausage. Sasa unajua ili upate sausage kwa nguruwe inabidi ufanye nini? Itabidi ufanye nini? Kuku unajua ametoa yai ataendelea kuishi, sio? Ng'ombe ametoa maziwa yeye ataendelea kuishi. Nguruwe anampenda mkulima kwa kujitoa mwenyewe ili mkulima atengenezewe chakula cha asubuhi. Ni upendo mkubwa sana, si ndio? Ndivyo jinsi ambavyo Mungu alitupenda sisi, kwamba anakuja anajitoa uhai wake, anakufa msalabani kwa ajili yetu. Lakini kwa upendo huo anatufundisha sisi na kwa amri zake kumpenda yeye kuliko vitu vyote. Na mimi najaribu kujiuliza nikikumbuka hadithi ile, wangapi tungekuwa nguruwe inapokuja kwa kumpenda Mungu? Au wote tungekuwa ng'ombe na kuku? Tunaweza kujitoa kwa kiasi, kwa ziada, lakini sio kujitoa kabisa, si ndio? Kumpenda Mungu kuliko vyote. Sina uhakika ni kwa kiasi gani tunatafakari nini kinachotupasa kuwa Wakristo. Na hili nalisema leo hasa kwa sababu tunawakaribisha wenzetu hawa katika sakramenti takatifu, wanathibitisha imani yao. Ndio wamekuwa Wakristo tangu walipobatizwa, lakini leo hii ni muhimu sana kwa sababu walipobatizwa wakiwa wachanga, pengine baadhi yao walidhaminiwa na walisemewa, lakini leo wanakwenda kuthibitisha wao wenyewe juu ya nia yao ya kuwa wafuasi wa Kristo. Sasa tunaposema sisi ni Wakristo, wakati mwingine tunachanganyikiwa tunapowaza kuwa Mkristo unapaswa kufanya nini? Nini wajibu wako mkubwa kabisa kama Mkristo? Nini wajibu wako mkubwa? Nini wajibu wangu mkubwa kabisa? Leo hawa wakiwa wamethibitisha imani zao, wamekuwa Wakristo, tunategemea au wamefikiria nini wajibu wao mkubwa kama Wakristo?
Nini kinachowapasa? Kuna majibu mengi sana tunaweza tukayapata katika swali hili tunapojiuliza nini wajibu mkubwa kabisa wa Mkristo. Inawezekana jibu likawa Mkristo wa kweli au wajibu mkubwa wa Mkristo ni kuwafikia na kuwahubiria masikini, si ndio? Na mwingine anaweza akasema Ukristo wa kweli ni kupigania haki sawa katika jamii na kupambana na uovu wa kila aina. Huo ndio Ukristo. Mwingine anaweza akasema wajibu mkubwa kabisa wa Mkristo ni kuihubiri Injili. Ndio wajibu wake mkubwa wa kwanza, na kuishi maisha yaliyonyooka, maisha ya maadili mema. Ukiwa Mkristo, uhubiri Injili, uishi maisha yenye maadili. Ndio wajibu wako mkubwa. Swali ni kuwa, je, lolote katika haya niliyoyasema linaweza likapata sifa ya kuwa ndio wajibu namba moja, wajibu mkubwa kabisa wa mtu kuweza kujitambulisha kwamba mimi ni Mkristo? Je, ndio jambo la muhimu kuliko yote kwa tabia ya mtu anaitwa Mkristo? Na je, hilo ndio lengo au sababu kuu ya mtu kuitwa Mkristo? Ukisikiliza mahubiri mengi tena yanayopata mamlaka au uthibitisho wa maandiko kabisa kwenye maandiko, wahubiri wakisema ili uwe Mkristo, wanasema inabidi upambane na dhambi, uishinde dhambi. Inapasa usome Biblia wakati wote. Inapasa uwe mfano kwenye familia yako na kuitunza, si ndio? Ndio tunayohubiri mara nyingi kwamba wewe Mkristo unapaswa kutoa sadaka, kumtolea Mungu kwa ajili ya utume na umisioni. Wewe Mkristo unapaswa kuwashuhudia watenda dhambi na wasiomjua Mungu ili warejee kwa Yesu. Wengine wanasema wewe Mkristo wajibu wako mkubwa ni kufanya maombi na sala, ukeshe na kadhalika na kadhalika. Haya yote ni mambo ya kweli kabisa, tena ya hakika. Haya yote tunaweza kuyajengea hoja ya kimaandiko, tunaweza tukayapata kutoka kwenye maandiko, ni sawa kabisa. Lakini bado najiuliza ile swali, haya ndio mambo yaliyo makuu na muhimu kuliko mengine yote tunayopaswa kuyafanya ili yatutambulishe sisi kuwa Wakristo? Ukisoma Biblia sana, ukienda kwenye mikesha sana, ukaimba nyimbo sana kwenye kwaya, ukaenda kuhubiria watu nje, vema kabisa, haya yote ni maagizo ambayo maandiko yetu yanatuonyesha tunapaswa kuyafuata. Lakini je, swali langu linabaki pale pale, ndio wajibu mkubwa kabisa wa Mkristo? Hebu tujielekeze kwenye chanzo chetu cha imani, yani Yesu Kristo mwenyewe. Hivi leo Yesu Kristo akiulizwa, angeulizwa swali hili, tukamuuliza Yesu, je, nini wajibu mkubwa kuliko wote mwingine kwa Mkristo? Yesu angejibuje? Nikifikiria hivyo, naangalia kuwa nakumbuka kuwa Yesu aliulizwa swali la jinsi hiyo na alijibu. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 22 mstari wa 34 mpaka 40, Bwana Yesu anatueleza kitu cha muhimu na cha msingi sana kwa maisha ya Mkristo ambacho wakati mwingine hatukisemi vema, hatukisemi sana, kinasemwa kidogo kidogo tu katika kuhubiri kwetu na katika mafundisho yetu. Tunakisema juu juu sana, ingawa kimsingi ni jambo la msingi sana. Hebu tusome mafundisho ya haya ya amri kuu ya upendo. Mathayo sura ya 22 mstari wa 34 mpaka wa 40. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Alafu akasema, hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Alafu akamalizia kwa kusema, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Hii amri kuu ya upendo tunairudia kila mara tunapokusanyika kwenye ibada. Tunapoanza tunajikumbusha. Karibu kila siku ya ibada tunapokusanyika tunajikumbusha. Anachokisema Bwana Yesu hapa ni kitu chenye umuhimu mkubwa na ndicho kitu kinachopaswa kuakisi maisha ya Mkristo. Ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza, tena tunapaswa kulifundisha tena na tena, kwa kuwa ndilo jambo linalotupambanua sisi kama Wakristo. Kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio wajibu namba moja wa Mkristo. Sasa mtaniuliza, unajuaje kwamba ni wajibu namba moja na haufanani na wengine? Tutasema sasa hivi. Lakini nianze kusema kwamba kwa kusema ukweli, kushindwa kulielewa na kuliishi jambo hili kwa kukusudia au kwa bahati mbaya ndiko kunakoleta matokeo mabaya sana katika maisha yetu, matokeo hasi. Kwa sababu tunaposhindwa kumpenda Mungu na kumpenda jirani, tatizo linatokea. Yesu anatufundisha nini kuhusu kumpenda Mungu? Kumpenda Mungu ndio jambo lenye umuhimu kuliko vyote kwa maisha ya Mkristo. Hebu tunaliangalia tena hili jibu la Yesu. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyokuwa ni kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Mazingira ya kifungu hiki cha maandiko ni ya mgogoro. Yesu na Mafarisayo na Masadukayo. Hao ndio viongozi wa dini ya Kiyahudi wakati huo, ambao wanaona wanaumbuliwa unafiki wao wa kiimani kutokana na mafundisho ya Yesu. Yesu anayaweka katika mazingira yanayowafanya wanaiona hukumu yao kwa Mungu, kwa sababu wanaisema sana dini na kuitamka dini, lakini hawaiishi. Kwa kadri Yesu anavyoendelea kufundisha anawakwaza, na kwa hiyo wanatafuta mazingira ya kumsababishia matatizo. Katika hali hiyo, mtaalamu mmoja wa sheria ndio anapata njia, anatafuta njia ya kumfanya Yesu Kristo alaumike. Anamfuata, anamwambia, Mwalimu, je, ni amri ipi iliyo kuu kuliko zote? Sasa kumbuka mazingira haya yako hivi. Musa alipokea amri 10, lakini kadri muda ulivyoenda Wayahudi waliendelea kuzichambua zile amri mpaka zilifika sijui 300 400 huko. Zikawa katika zile amri 10 kuna viamri vidogo vidogo vingi. Ndio maana wengine wakasema, hey, ikifika siku ya Sabato, amri inasema mkumbuke Bwana Mungu wako siku sita fanya kazi, si ndio? Ikumbuke Sabato, si ndio? Lakini wameenda wameichambua wakasema, hey, hiyo Sabato yenyewe ikibidi utembee kwenda kwenye sinagogi unatembea, wanapima kwa hivi. Kwa hiyo wakatengeneza visheria sheria vingine vingi, wakawa na amri nyingi sana. Kwa hiyo huyu mwanasheria anapouliza anajua anamtega Yesu Kristo, kwa sababu watu kwa kiasi watu wamechanganyikiwa pia katika kuzishika amri, zimeshakuwa nyingi mno. Kwa hiyo anamuuliza kwa halali kabisa kwamba je, katika hizi amri zote zilizo nyingi sana, ipi ni iliyo kuu? Ni amri ipi? Sasa anajua kwamba kama Bwana Yesu akishindwa kujibu swali hili kwa ufasaha, itatafsirika kwamba anashindwa kutafsiri vyema sheria za Mungu, kitu ambacho kitaathiri wafuasi wanaomfuata Yesu, wanaomwamini, na hivyo kitawapa Mafarisayo fursa ya kujenga upya mamlaka yao ya kuaminiwa na watu, na pia kupata sababu ya kumkamata na kumshtaki Yesu Kristo. Lakini matokeo yake katika mtego huo sio tu kwamba Yesu aliweza kukwepa mtego wao, lakini anatoa jibu linalosababisha mambo haya yafuatayo. Jibu la Yesu linatuambia maadili ya kiwango cha juu kabisa anayoyataka Mungu kutoka kwa watu wake. Kama kuna kitu anachokitaka Mungu kutoka kwa watu wake, jibu hili la Yesu lina kitafsiri. Jibu lake linawaumbua Mafarisayo na unafiki wao waliojiita viongozi wa dini wakati huo. Lakini muhimu sana, jibu lake linatusaidia sisi wasomaji wa leo tunapoyasoma maandiko kuyaelekeza maisha yetu kwa Kristo. Jibu lake linatufanya Ukristo wetu kuhakikisha kuwa haufeli, hatuanguki katika mtego wa shetani kama walivyofanya viongozi wa dini wa Kiyahudi. Hebu angalia mambo manne muhimu sana yanayotoka katika hili jibu. Jambo la kwanza, Yesu anatufunulia ukweli kwamba kuna amri kuu. Yesu hakatazi kuweka kipaumbele au umuhimu wa kwanza katika amri za Mungu, kwamba jamani, tumepokea amri 10 za Mungu. Lakini anachokisema Yesu, katika hizi amri 10 kuna kipaumbele, kuna amri ambayo ina umuhimu kuliko nyingine. Anasema katika amri hizi zote hutegemea Torati yote na manabii. Katika amri hizi mbili, mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako. Kwa hiyo la kwanza linalotueleza hapa ni kwamba ala, kumbe pamoja na kwamba kuna amri zote hizi, kuna amri iliyo kuu. Lakini jambo la pili, Anatufundisha kuwa amri kuu kuliko zote ni ile ya mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Anasema hii ndiyo amri iliyokuwa kuu tena ni ya kwanza. Bwana Yesu ananukuu amri hii kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa 5. Lakini jambo la tatu, Bwana Yesu anatufundisha amri ya pili inayofuata kwa umuhimu. Umuhimu wake unapungua kidogo kwa ile ya kwanza, lakini anasema inafanana kabisa na ile ya kwanza, nayo ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Na ya pili inayofanana nayo ni hii, si ndio? Anasema ile ni ya kwanza, lakini ya pili ifanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Alafu nne, anatufundisha kwamba sheria nyingine zote na unabii vinategemea sheria hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Labda leo tungekuwa tumepewa chance ya nafasi ya kutafuta ni sheria gani, labda tungesema tungechukua Wakorintho wa kwanza 10:31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Ni sawa, si ndio? Lakini Yesu anasema amri iliyokuwa kuu kuliko zote ndiyo hii. Au pengine tungechagua amri ile ya kwanza kabisa kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3. Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila, si ndio? Lakini Bwana Yesu anatufundisha kuwa kumpenda Mungu ndiyo amri ya kwanza na ndiyo iliyokuwa kuu kuliko zote. Kwa nini? Kwa nini kumpenda Mungu ndio amri iliyokuwa kuu kuliko zote? Hili ni swali gumu. Na ni swali gumu kwa sababu Yesu anapoelezea kwamba hii ndio amri kuu, hatuelezi kwa sababu gani. Ameieleza tu kwamba hii ndio amri kubwa kuliko zote. Lakini anatupa dokezo. Anasema amri nyingine zote zinategemea hii. Haleluya. Hivyo basi, ili kuelewa kwa nini amri hii ni kuu kuliko zote, ni muhimu kufuatilia dokezo hili kwamba amri zote zinategemea amri hii. Ili kuelewa kwa nini amri zote zinaitegemea amri hii, ni lazima kwanza kuelewa maana ya upendo. Maana anasema mpende, anazungumzia upendo, si ndio? Sasa kuelezea upendo, sijui nani aliwahi kufanikiwa kuelezea vizuri upendo. Sio kitu chepesi, si ndio? Upendo ni kitu kigumu sana kukielezea. Kimsingi upendo unahusu hali ya ndani sana ya mtu. Ni jambo ambalo liko ndani ya mtu. Upendo unahusu matamanio ya mtu, nini tunachokitaka, nini tunatamani kuwa nacho. Upendo unahusu hisia, yaani nini tunachokipenda au kuvutiwa nacho tukikiona. Upendo unahusu nia zetu, tunanuia au kwa nini tunafanya tunachokifanya. Upendo unahusu thamani tunayoiweka juu ya jambo au juu ya kitu, yaani ni kitu gani ninaamini kuwa ni muhimu kwetu, na upendo ndio unaoongoza matendo yetu. Kwa hiyo pengine huo sio ufafanuzi mzuri sana wa neno au kitu kinachoitwa upendo, lakini ni ufafanuzi unaweza kutusaidia kupata mwanga wa maana ya upendo na namna ambavyo upendo unatutengeneza na kutufanya tuwe jinsi tulivyo. Kwa hiyo, kwa kuchukua mitazamo hii yote ya nini upendo unatufanya tuwe tunavyokuwa, tunaweza kusema upendo una nguvu au una uwezo wa kutuelezea sisi ni nani. Yaani tungekuwa na uwezo wa kuchunguza matamanio, yani mimi nikaweza kujua matamanio yako yaliyoko ndani, nikaweza kujua mawazo yako, unawaza nini, nikaweza kujua nia yako katika kila unaolifanya na hisia zako, kwa vyovyote vile ningefanikiwa kabisa kukufahamu wewe ni mtu wa namna gani. Kweli sio kweli? Kama ningekutazama hivi, tungepewa hiyo neema au uwezo wa kusema nikimwangalia tu hivi huyu, najua ndani yake anawaza nini, anatamani nini, ana nia kufanya vitu gani. Ningekuwa na huo uwezo, ningekuwa ni rahisi sana kumfahamu mtu. Lakini tatizo ni kwamba hivyo ni vitu vya ndani, ndani sana ya mtu, vimefichwa ndani ya mtu. Sasa isivyo bahati kwetu kwamba sisi hatuwezi kuviona vitu vilivyofichwa ndani ya mtu, si ndio? Mungu anaweza, anaviona na kuvijua vyote vilivyofichwa ndani yetu. Na Mungu anathamini sana kile anachokiona ndani ya mtu.
Ndio maana Yesu anakemea unafiki wa Mafarisayo, kwa sababu wao wanasema wasichonacho ndani yao, lakini Yesu kwa kuwa ni Mungu anaona ndani yao kuna nini. Kile ambacho wao wamefanikiwa kukificha machoni pa watu, Yesu na wamekihifadhi mioyoni mwao, Yesu anakiona. Mungu anaona ndani ya mioyo yetu. Mungu anaona mawazo yetu na nia zetu. Kwa nje viongozi hawa wa dini wa Kiyahudi wanaweza kuonekana kuwa watu wema wa kuheshimiwa sana na Wayahudi. Dini zote za Kiyahudi zinawaheshimu, wanaonekana watu wa kawaida, sio wa kawaida, ni viongozi. Lakini Yesu anawaambia watu wakati wote wasidanganywe na hawa viongozi wa Kiyahudi kwa maneno yao, kwa yale wanayoyaona kwa nje. Na ndio maana mioyo yao, ndio maana walimchukia sana Yesu, kwa sababu ndani ya mioyo yao wamefilisika, hawampendi Mungu. Wanafanya kwa nje, ndani ya mioyo yao hawampendi Mungu. Katika Injili ya Mathayo sura ile ya 23, Yesu anatamka ole saba dhidi ya Mafarisayo na Masadukayo. Mathayo 23 mstari wa 5 anasema, tena matendo yao hayatendi ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao na huongeza matamvua yao. Kwa nje, si ndio? Yesu anayaona mambo yaliyomo ndani ya mioyo yao na nia zao ovu, kwa sababu wanayoyafanya yote sio kwa sababu ya kumpenda Mungu, ni kwa sababu ya kutafuta sifa kwa watu. Nia zao ni za kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kushangaa kwa nini imekuwa jambo la ajabu, kwa nini tunalisema sana kwamba amri mpende Mungu kuliko vyote. Mbona tunampenda? Si ndio maana tumekuja kanisani. Hata Mafarisayo na Masadukayo walikwenda kwenye masinagogi, sio? Lakini kwa ajili gani? Nia yao ya ndani ilikuwa ni kweli inampenda Mungu, inaelekeza mioyo yao ilikuwa inaelekezwa kwa Mungu. Mathayo 23 mstari wa 6 anasema, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi. Kwa maana nyingine, sababu yao ni ubinafsi. Badala yake Yesu anataka wanafunzi wake wawe wanyenyekevu. Mstari ule wa 23, katika ile 23 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na mnanaa bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Haya imewapasa kuyafanya wala yale mengine msiache. Mafarisayo na Masadukayo wanatekeleza yote ambayo dini inaeleza kufanya. Tatizo hawafanyi kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawafanyi kwa ajili ya Mungu, wanafanya kwa sababu ya kujionyesha ubinafsi wao. Na hiyo ni hatari. Itukumbushe sisi leo pia, kila nia yetu, kila tunachokifanya itukumbushe tunafanya kwa ajili ya nani? Sababu na nia yetu ya ndani ni nini? Matendo yao hayafanani na tabia ya Mungu. Maana yake nini? Mioyo yao haimuelekei Mungu, haimtazami Mungu. Lakini kama nilivyosema, kwa kuwa Yesu ni Mungu, anaona kilichomo mioyoni mwao Mafarisayo haya na Masadukayo. Anasema kwenye ule mstari wa 27, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Hii ni maneno magumu sana. Alafu kwenye mstari ule wa 28 anamalizia kwa kuelezea kwa kusema, vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mmeonekana watu wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Najua ungeweza kupata mshtuko kama ungekuwepo wakati huo. Yaani Yesu anadiriki kuambia watu ambao wamejiaminisha kwa kila mtu kuwa wapo kiwango cha juu cha imani, kwa kuwasema kuwa wanaonekana wenye haki, lakini kwa nje tu, kwamba hawana haki yoyote walioibeba. Ni ngumu sana kwao. Nadhani ndio maana walimtafuta sana wamuue, sababu aliwaambia ukweli wa kile kilichopo. Lakini kwa nini aliwabania hivi? Kwa nini anawasukuma hivi? Ni kwa kuwa wameshindwa kujua kabisa kile kilicho cha msingi kuliko vyote katika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anaangalia ndani yetu, anaangalia mioyo yetu, anaangalia matamanio yetu na nia zetu. Haangalii matendo yetu ya nje, anatafuta ndani yetu tunataka nini, kwa nini tunayatenda matendo tunayatenda kwa nje. Anaangalia kuona kuwa amri zake sio kanuni za maisha kama zilivyo sheria za nchi. Kwa sababu sheria za nchi wanasema usipofuata utakamatwa, utafungwa, ukizifuata unakuwa salama.
Hatufanyi kwa sababu ya kuwa salama tusikamatwe na sheria tukafungwa. Tunafanya kwa sababu mioyo yetu inampenda Mungu kuliko vitu vyote. Haleluya. Lazima hiyo ndio iwe hali yetu. Iwe mioyo yetu na nia zetu na matamanio yetu iwe ni mioyo inayompenda Mungu, mioyo inayompenda jirani. Anasema mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako. Hizi ndizo amri kuu, na katika hizi amri zote ukiziangalia amri 10 zinagawanyika katika mafungu mawili. Pengine tayari tulishajifunza hilo. Zinagawanyika katika sehemu mbili. Nne za kwanza zikielekeza kumpenda Mungu. Wana kipaimara, amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Basi 50% mmeshapata kipaimara, mmefaulu. Bado 50 nyingine. Lakini hizi amri zote nne za kwanza zinasema kuhusu mahusiano yetu sisi na Mungu, si ndio? Zinasema kuhusu mahusiano yetu sisi na Mungu. Halafu zinazofuata zile sita zinazungumza juu ya mahusiano yetu binafsi. Hebu tuanze ya tano. Waheshimu baba yako na mama yako ni mahusiano ya sisi kwa sisi, si ndio? Inafanana, ina fall, inaangukia kwenye ile, na ya pili yafanana nayo ni hii. Maana zile za kwanza ilisema pende Bwana Mungu wako kama nafsi yako, si ndio? Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako, kwa roho yako, kwa nguvu zako, si ndio? Ambazo tumezisema zile nne zote zinatuelekeza kumpenda Mungu. Lakini ukianza ya tano inahusu mahusiano tulionayo. Waheshimu baba yako na mama yako, si ndio? Usiue, si ndio? Usizini. Haya ni mambo yanayohusu mahusiano yetu sisi. Usiibe, usimfanyie jirani yako, usitamani, vyote vinahusu nini? Mahusiano tulionayo. Kwa hiyo unaziona kumbe Yesu anaposema ziko mbili zilizokuu, hizi nyingine zote ukiziangalia zimeangukia katika hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Paulo anafafanua upendo huu baina yetu vizuri tunaposema kupendana. Ukisoma Warumi sura ile ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo, Paulo anasema katika ule mstari wa 10 katika Warumi 13, pendo halimfanyii jirani neno baya. Jamani, hebu tuseme wote, pendo halimfanyii jirani neno baya. Kweli sio kweli? Sasa tunafanyaje? Mbona tunafanyana vibaya? Mbona tunaibiana? Mbona tunazini? Mbona tunasemeana uongo? Mbona tunatamani vitu? Kwa nini? Kama pendo, Paulo anasema halimfanyii, ina maana hakuna upendo. Anasema basi pendo lenu ndilo utimilifu wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Basi pendo lenu ndilo utimilifu wa sheria. Paulo anasema kuwa katika kumpenda mwingine kuna utimilifu wa sheria. Huwezi kumtendea mabaya unayempenda. Ukiwa unampenda hutazini. Ukiwa unampenda utamheshimu mzazi. Ukiwa unampenda hutaiba, na amri nyingine zote zinazosema. Sasa tunafanyaje ili kufanikiwa kumpenda Mungu kuliko vyote? Tunafanyaje? Tumeshajifunza kwamba tunapaswa kumpenda Mungu kuliko vyote, kwamba hilo ni jambo la muhimu kuliko yote. Lakini tunafanyaje? Moja, ni lazima tukue. We need to grow. Lazima tukue katika uelewa wa jinsi gani Mungu anatupenda. Soma Yohana sura ya kwanza, Yohana wa kwanza, barua ya kwanza ya Yohana sura ya 4 mstari wa 19. Anasema tunapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi tunapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mstari ule wa 20 anasema mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona Hawezi kumpenda Mungu ambaye hamuoni. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wana Kyela, wana Kasumulu, wana Matema, tunaitwa kupendana. Tunaitwa kufanya nini? Kwa sababu hiyo ndio njia tunaweza kuitumia kuonyesha kwamba tunampenda Mungu kuliko vyote. Upendo wa Mungu unapaswa kuhamasishwa, unapaswa kuwezeshwa na kujengwa katika mfano wa upendo wa Mungu wetu. Upendo wetu sisi kwa sisi unapaswa kuhamasishwa, kuwezeshwa na kujengwa katika mfano wa upendo wa Mungu kwetu. Ule ule upendo ambao Mungu alianza yeye kutupenda sisi. Upendo aliojitoa, ule upendo wa yule nguruwe kwa bwana shamba, si ndio? Wa kujitoa kabisa. Ndivyo Mungu alivyofanya kwetu na ndivyo anavyotutaka sisi tufanye kwa jirani zetu. Hebu tafakari gharama aliyoichukua Mungu kutukomboa. Unajua, sijui kama huwa mnaelewa vizuri wakati wa Christmas tunaposema Yesu amezaliwa. Manake Mungu ambaye amemuumba mwanadamu akamweka duniani, halafu malaika yule muasi na jeshi lake wakaja wakachukua nafasi ya Mungu kwa kumdanganya mtu wa kwanza katika bustani, wakamfanya akose. Ina maana sasa Mungu alikuwa na option ya kusema na wewe utaenda ukae na wale niliowatupa kutoka mbinguni, si ndio? Lakini Mungu anasema hapana, huyu mwanadamu nimemuumba kwa mfano wetu, huyu nitabaki naye. Sasa kumbuka anachokifanya. Rudi nyuma uangalie nini kilichotokea kwa malaika aliyeasi. Alitamani, alifanywa kwa uzuri sana. Mungu alimuumba kwa uzuri na kufanana na yeye kabisa. Alafu yule akapata kiburi, akasema, ukisoma Ezekieli anasema akatazama kule kaskazini kule juu, akasema na mimi naweza kuwa Mungu, si ndio? Naweza kufanya. Akaanza kutafuta nafasi ya Mungu yeye mwenyewe. Na hilo ndilo lilomchukiza Mungu na kumtupa nje ya ufalme wake. Sasa amepata nafasi ya kunyakua. Maana Mungu baada ya pale akasema okay, nitatengeneza kiumbe kingine. Nitamfanya na tumfanye mtu kwa mfano wetu, si ndio? Halafu akamweka vizuri mahali pazuri pa bustani. Lakini yule malaika bado anapambana na Mungu baada ya kwa sababu ya tamaa ile ya kutaka kuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo anakuja anasema hata huyu mzuri uliyemuumba mimi nitamchukua au upande wangu. Sasa riski anayoichukua Mungu ni kusema hapana, hii vita nitaenda kuipigana mwenyewe. Lakini ana uwezo, angekaa kule mbinguni akatumia uungu wake na nguvu zake kumnyang'anya shetani mwanadamu. Lakini anataka kuhakikisha kwamba anaifanya ile kazi yeye mwenyewe, anaacha mamlaka yake mbinguni, anazaliwa kama mwanadamu. Sasa fikiria hiyo riski ambayo alikuwa nayo. Hebu angalia tu anapopelekwa kule mlimani akiwa na njaa. Hebu angalia majaribu anayopitishwa, kwamba shetani anachojaribu kufanya pale ni kwamba hata wewe Mungu mwenyewe sasa anakushinda, kwa sababu wewe nitakuangusha pia. Mungu ameacha mamlaka, ameshuka apambane na shetani kwa ajili ya kumkomboa huyu mwanadamu. Sio kama watu tunaangalia kwa mtazamo na ukubwa huo, kwamba ingewezekana basi, angalia imani anayoichukua Mungu kumwamini Mariamu kiumbe wake, kwamba mimi nitazaliwa kupitia wewe nikiwa mtoto mchanga. Sijui shetani angefanya nini akampitia Mariamu, nini kingeweza kutokea? Angeweza kumtupa mtoto au akafanya nini? Mungu ingekuwaje kwa mfano? Lakini Mungu anachukua hiyo dhamana, anachukua hiyo riski yote katika jitihada ya kumkomboa mwanadamu. Ndio jinsi Mungu alivyotupenda. Upendo wa Mungu kwetu. Anasema alitupenda yeye kwanza. Sasa anatutaka sisi kumpenda yeye kuliko vyote. Kuna ugumu gani? Yaani ukitafakari Mungu alivyotupenda, unaonaje ugumu kumpenda Mungu kuliko vitu vyote? Kwa sababu kinachokuja, utakachokipenda, utakachokitamani tofauti na Mungu ni cha shetani tu. Kitakachokuzuia wewe usimtamani Mungu ndani ya moyo wako na nia yako. Kwa ni lazima tudumu katika kutafuta uso wa Mungu wakati wote. Nia zetu, matendo yetu, tunachokifanya, tujiulize wakati wote, tunakifanya kwa sababu ya upendo tulionao kwa Mungu. Kama unaona tu hasira na chuki unayomfanyia jirani haifanani na wewe kumpenda Mungu, achana na hiyo. Omba rehema, omba toba, rudi nyuma, kwa sababu tunaitwa kumpenda Mungu kuliko vitu vyote.
Kwa lazima tudumu katika kutafuta uso wa Mungu, na kwa kweli hatuwezi kwa njia zetu wenyewe za udhaifu wa kibinadamu, kwa sababu shetani anatushawishi kila mara. Lakini tukidumu katika sala, tukidumu katika maombi wakati wote, hilo pia linawezekana, kwa sababu Mungu ametupatia nguvu ya yeye mwenyewe kuketi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Tunachokihitaji ni kuwa tayari na kumruhusu akae katika maisha yetu. Kwa hiyo tudumu katika kutafuta uso wake. Mungu ametupenda kwa pendo ambalo hatuwezi kulipoteza. Tusiliache wapendwa. Tafakari juu ya maisha yako leo. Mambo ambayo hayawezi kuwa wala hayajawahi kuwa chini ya uwezo wako, ukumbuke kusudi la Mungu na kulitafakari. Soma neno la Mungu kwa nia ya kumjua na kumpenda zaidi. Yaani tusisome tu kwa sababu tunalisoma neno la Mungu. Hata tunaposoma neno la Mungu, tunaposoma maandiko, nia yetu ya ndani iwe ni kutafuta kumjua na kumpenda Mungu zaidi, kwa sababu hiyo ndio amri kuu. Kwa hiyo tunaposoma tujaribu kutafakari, hivi haya maneno yananieleza nini kuhusu kumpenda Mungu kuliko vitu vyote. Tumtumikie Mungu kwa nia ya kuhamasika na upendo wake kwetu, kwa jinsi ambavyo ametupenda. Lakini zaidi sana, ili tuweze kumpenda Mungu kuliko vyote, na kwa kuwa sisi ni dhaifu katika binadamu wetu, tukumbuke wakati wote kuungama dhambi kila mara tunapokumbushwa na Roho wa Mungu ndani yetu na kujua kwamba tumemkosea Mungu, kwa sababu tutarudishwa nyuma kila mara na shetani. As long as tunaishi katika ulimwengu huu, majaribu yatatujia, tutaanguka hapa na pale. Lakini nikutie moyo, Yesu yule aliyekufa msalabani amefungua mlango wa sisi kumrudia kila mara. Kwa tukumbuke tunapokuwa wadhaifu, na asubuhi ya leo niwaalike, tunapojiandaa kuja katika meza ya Bwana kupokea sakramenti, tutafakari yale yanayotufanya sisi tushindwe kumpenda Mungu kuliko vyote. Tuombe rehema za Mungu, tumrudie Mungu, tumwambie Mungu, tunatamani kuwa na wewe uliyetupenda sana, uliyetupenda kwanza, lakini kuna mambo yanatukwaza katika mioyo yetu. Tunaomba utusaidie, tunaomba rehema zako, tunaomba utuwezeshe ili tunapokuja kupokea mwili na damu yako takatifu katika sakramenti hii, tuzidi kuwapenda na jirani zetu, tupendane zaidi sisi na sisi, ili hatimaye tuwe na uwezo wa kukupenda wewe zaidi, na baada ya maisha haya tuketi pamoja nao. Mungu alibariki neno lake kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.